Helping somebody.
Asaidie mtu.
Do you know most of the troubles you are facing right now?
Unajua shida nyingi tunazozipitia sasa hivi?
Do you know most of the challenges you are facing right now?
Changamoto nyingi ambazo unapitia sasa hivi.
It is one way to distract you.
Yaani ni njia moja ya kuondoa mtazamo wako kwa Mungu.
Ah, you've not heard me well.
Hujanisikia vizuri.
This is a prophecy to somebody.
Huu ni unabii kwa mtu.
The challenges you are facing right now, the pressures you are facing right now, the stress that you are passing right now, is an agenda of the enemy
Changamoto unazozipitia sasa hivi, huo msukumo unaopitia sasa hivi, huko ugumu unaopitia sasa hivi, ni mpango wa adui kukuondoa katika njia.
to remove you from the way.
Ni kweli.
Be careful on what you are going through right now.
Uwe makini kwa kile ambacho unakipitia sasa hivi.
Do you know there are some people who have passed through challenges here
Je, unajua kuna watu ambao wamepitia changamoto hapa na wameacha kuomba?
and they have stopped to pray? I'm talking Greek today.
Naongea na watu leo.
Challenges can make you to cease to pray.
Changamoto zinaweza kufanya uache kuomba.
So some of these things the Lord is telling me, tell my people
Mungu ananiambia niambie watu wake
that most of the things right now they are facing,
vitu vingi ambavyo wanapitia sasa hivi,
the battles they are facing right now,
vita ambavyo wanavipitia sasa,
is an agenda of the enemy to distract them from me.
yaani ni mpango wa adui ili awaondoe kwa Mungu.
Never allow your situation to distract you from the will and from the purpose of God and the destiny of God in your life.
Usiwahi kuruhusu changamoto yako ikuondoe katika makusudi na mapenzi na hatima ya Mungu katika maisha yako.
It is true I have a challenge.
Ni kweli niko na changamoto.
It is true I have a situation.
Ni kweli niko na hali ninapitia.
But my focus will remain on God.
Lakini mtazamo wangu utabaki kwa Mungu.
I will still look upon him.
Bado nitamtazama.
I will still trust in him.
Bado nitamtumainia.
That's why Job said, even if you slay me, I will still trust in you.
Ndio maana Ayubu anasema, hata ukinichinja bado nitakutumainia.
Even if you kill me, God, I will still serve you.
Hata kama Mungu utaniua bado nitakutumikia.
Never allow your situation to distract you.
Usiwahi ruhusu hali yako ikaondoa mtazamo wako.
Please, please remain focused.
Tafadhali baki ukiwa katika mtazamo, ukijua unaenda wapi.
You know where you are going. You know what God has told you.
Unajua Mungu amekuita kwa ajili ya kusudi gani.
Please remain focused.
Tafadhali baki katika huo mtazamo.
Don't be distracted.
Usiondolewe katika mtazamo wako.
Do not allow that rejection to distract you.
Usiruhusu kukataliwa huko kukakuondoa.
Do not allow those words that people are saying to distract you.
Usiruhusu maneno ya watu yakakuondoa katika mtazamo.
Do not allow the opinion of people to distract you
Usiruhusu kile watu wanasema kukuhusu kukuondoa katika kusudi la Mungu.
from the purpose of God. Remain focused.
Baki ukiwa katika mtazamo. Hallelujah.